Hi guys, sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa ni mgeni usisahau ku like, comment, share and subscribe. And hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Na kama we ni mgeni basi welcome back. Kuna huu mwili wa huyu dada yetu mpendwa, saa hii ndo unasafirishwa. Guys, take a look.
Hi guys, that is the body of Tessy Mwikali from the airport. Thank you so much for your support. May God bless you. Let us hope for the best of the send-off of our sister. We appreciate everybody who stood with me during this difficult moment. May Allah bless you. Thank you so much. Nuria.
Nadhani umeona mwili ndo huo unapelekwa guys.
Bye bye, Marcy. Rest in peace, our dear sister.
Hivyo basi ndo mambo yake yameisha.
It's not easy.
We uliza tu, tutakufa mpaka lini?
I miss you again.
Tutakufa mpaka lini? Hata kama kifo ni mahali popote, lakini hivi vifo vya Gulf, we. Yaani ukitoka kama unatoka huko kwenu, basi jua ushatubu dhambi zako kabisa. Yaani hakikisha unaweka uhusiano mzuri na familia yako or kwa wale uliowakosea, kwa sababu kuja huku na kurudi ukiwa hai ni neema ya Mungu. Kuna wale wenye wanafika tu Kenya, unapata unaambiwa wamefariki, unapata tu huko kumewekwa maripi, tulikupenda lakini Mungu alikupenda zaidi. Na kuna hawa wenye sasa wanagonjekea huku mpaka wanafariki, na kuna wale wenye huwa wanachinjwa kama mbuzi. We, mimi nimeangalia hii video guys, nimekosa cha kusema kwa kweli, kwa sababu ukiangalia mateso aliyopitia, madhila aliyopitia mpaka afariki, haikukuwa rahisi guys, haikukuwa rahisi, haikukuwa rahisi mpaka basi, haikukuwa rahisi. Halafu ndo presidenti wetu ama presidenti wa huko Uganda wanasema, oh, wasichana kusafiri tu, tumeweka mikakati. Kila siku kunawekwa mikakati. The more mikakati inaendelea kuwekwa, mnadanganya mikakati inawekwa, hivyo hivyo ndivyo wasichana wanafariki. Mbona hao Wafilipino hawauawi hivi kijinga kijinga? Kwa sababu gani? Wafilipino wako na very strong rules. Yes, Mfilipino in case of anything it happen huku, hiyo familia inarambwa kurambwa mpaka yule msichana apate justice. Kama ile yenye ilifanyika, ilikuwa ni Kuwait ama ni wapi, yule dada mwenye alirepiwa halafu akauawa. Huyo jamaa nesi aliuawa. Yaani walihakikisha wanakaa hapa kwa hapa mpaka mtu wao apate justice. Lakini sisi wa Kenya tutaishia tu kazi ya Mungu haina makosa. Tutaishia hivyo, maana tumeandikiwa hivyo, yani kazi ya Mungu haina makosa, kila kitu. Mwenye alitoa hiyo nyimbo jamani, apewe hongera, Kwa sababu aliangalia kabisa akajua nikitunga hii nyimbo itaendana na haya madhila ya hizi roho za hawa watu. Kila siku kazi ya Mungu haina makosa. Guys, watu wanakufa kifo kibaya, my people. Watu wanadhulumiwa. Watu wana Kuna nyimbo moja huwa naipenda sana. Inasema ni lini utapita kwangu? Ni lini utapita kwangu? Kwa sababu unaimagine kitambo ule mtu afariki guys. Sasa kama huyu vile venye alifanyiwa, kama huyu yale mateso yenye alipitia. Yaani unajiuliza tu, kitambo ahangaike, ang'ang'ane, ndo akate roho. But Mungu yuko. Halafu na hapo airport napo kumbe vile masanduku ndo anavyopelekwa. Ndio. Easy job and easy jobs. We. Vile ndo masanduku yanavyobebwa. Pitishwa huku, shainuliwa, shawe. Hata kama mnajali kazi zenu, lakini da tuheshimuni nasi sisi tuliokufa tunahitaji haki. Ndipo hata basi hata sikubebwa pole pole. Utabebwa pole pole kwenu. Yaani wanakubeba tu wakisema kudadadeki. Heshima utapewa kwenu. Kwa sababu yule msichana once atakapofikishwa kwao, atabebwa, atashukishwa tu kwa utaratibu, apandishwe kwa gari kwa utaratibu, apelekwe mochari kwa utaratibu, afanyiwe kila. Lakini hapa kiende kiende. Kiende kiende. Ni wangapi wenye wameona huo mwili? Ni wangapi wenye wameona hiyo sanduku venye inawekelewa kwa hiyo gari? Hata kama vimezidi ringi. Kila kitu ni polepole jamani, hata maiti imepewa heshima zake, lakini hawa binadamu sijui wana roho gani. Hawa binadamu hata sijui wana miroho gani. Ni miroho, ni maroho ama ni shughuli? Ama ni vile venye wao wakikufa pia nao wanatupana tu kwa kaburi hivyo, potelea pote. Jamani, yaani sanduku limezungushwa tu mara moja. Likaingishwa. Ndo bado hata naendelea kutizama, at least niseme nijue kunaenda aje. Lishainuliwa tayari. Ndo bado hata naangalia lishainuliwa, lishashukishwa. Abegi. Hata kama watu wako kazini jamani. Haya, hatuna la kusema sisi. Hatuna la kusema sisi wengine tuliobakia huku, maana ni maiti watarajiwa pia sisi nasi. Sisi tuliobakia huku marehemu watarajiwa, utafanyaje sasa ndipo? Maana ukiwa huku Saudi Arabia anytime kunaweza kukatokea any news. Kwa hivyo ukiona mwenzako hivi ametiwa kwa lile sanduku, anazungushwa, anapelekwa vile, wewe mwambie Mungu asante na uzidi kuombea. Usione kwamba mahali unapendwa, unapendwa. Hata Maureen Jimano alipendwa hivyo hivyo. At the end of the day walimgeuka. Kwa hivyo tuombeane guys. Tuombeane huku mahali kunahitaji Mungu. Ukiona huko mahali unakunywa maziwa na asali kila asubuhi, unakula utakacho, hawa watu ni mashetani, wanaweza geuka anytime. Yaani kunaweza kukavaluka any time. So be careful. Usikae kwa Mwarabu ukajisahau kabisa ukadhani uko kwenu. Hakuna siku yenye wewe shagala utajifananisha na wa huku. Kwa hivyo wewe ukikaa kaa kama vile mkimbizi, kama Msomali aliyoshutuliwa Turkana akaja akamukia Somali, kuwa kama hivyo. Usijibwage matako yako basi umemwamini bosi mpaka umemwachia pesa za miezi 5 kabisa. Hana shida, hawana wasiwasi. Hao wenye hawana wasiwasi ndo wanaweza wakaamuka mashetani zao zimeenda kuzimu, zile za kuzimu zimeingia jehanamu, wakakugeuka mpaka wakati hiyo hiyo pesa yako hiyo hiyo dadangu wakatoa nayo tiketi. Hope umenielewa.